Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza BABALEVO katika press conference ambayo alifanya na waandishi wa habari, ambapo amezungumzia na kufafanua vizuri kabisa vyema kuhusiana na situation jinsi ilivyo mpaka kupelekea ugomvi wake yeye na Harmonize Konde Boy ukaisha. Nadhani tunaelewa kabisa kwamba Konde Boy bwana na BABALEVO amekuwa katika ugomvi kwa muda mrefu sana, na huu ugomvi alikuwa anauelezea zaidi Baba Levo mara nyingi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na suala la yeye kushambuliwa na Harmonize, ambapo kupitia ukurasa wake bwana, siku ile ile alivyoshambuliwa tu akaposti kwamba Harmonize amemshambulia, amempiga, amemkaba katika ugomvi ambao ulitokea huko kasino, na sababu ya hayo yote ilikuwa ni pesa, ni chips za kuchezea kamari ambazo zina thamani ya takriban milioni 10. Umeona bwana. So BABALEVO aka explain kuhusiana na hilo na akaonyesha kila update ambayo alikuwa anapitia, akawa anatuonyesha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa mfano alivyoenda kuchukua arabia aliposti, alivyoenda pia kwa ajili alivyokwenda hospitali kwenda kupata matibabu kwa sababu alikuwa ameumia majeraha, alikuwa na majeraha shingoni, alitupostia pia. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo aliposti mpaka zile cancel flight za yeye kwenda Dubai. Ni kwamba akaelezea kwamba anashindwa hata kusafiri kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kutimiza majukumu ya kampuni ambazo amekula dili la ubalozi. Kwa hiyo yote hayo aliyasema, lakini pia akasema wazi kabisa kwamba hii kesi ataivalia njuga na kuhakikisha kwamba Harmonize anachukuliwa hatua za kisheria na hatothubutu tena kunyanyua mkono wake kumpiga mtu mwingine. Umeona, so BABALEVO alisema hivyo kwamba alidai kwamba atahakikisha hilo swala linakuwa. So hii bwana ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vili make headline sana na watu wengi sana kiukweli walizungumza kuhusiana na swala hili, na kiukweli ilikuwa ni moja kati ya topic ambazo zilikuwa zinasikitisha kwa kweli kwa namna moja au nyingine, kuona kwamba BABALEVO bwana ameamua kweli amvalie njuga Harmonize apate hukumu, yani apelekwe mahakamani na kuhukumiwa. Lakini siku zikawa zinazidi kwenda, tukawa hatuoni nini kinaendelea, na kila akihojiwa alikuwa anaweka wazi kwamba ni kwamba Harmonize ameomba udhuru. Sasa baada ya kusambaa video yani Harmonize ameomba udhuru kwamba amepata emergency, kwa hiyo hatoweza kufika mahakamani. Sasa baada ya video ya Harmonize akiwa yupo na BABALEVO akiwa anapeana mikono kusort au kumaliza matatizo ambayo yako kati yao, ni kwamba BABALEVO leo ameamua kuexplain kuhusiana na hilo sakata lote. Akasema kwamba Harmonize alitakiwa apelekwe mahakamani karibuni mara tatu, lakini amekuwa akiomba udhuru, na hivyo ni vitu ambavyo vinaruhusiwa kisheria. Iwapo kama labda mama yako mzazi anaumwa au labda umesafiri, basi moja kwa moja huaga unaweza ukaskipu hizo tarehe za kwenda mahakamani. Kwa hiyo Harmonize inasemekana kwamba alisafiri, alienda Uturuki. Kwa hivyo basi zile tarehe za yeye kuwa pia katika mahakama zikawa zinarushwa kutokana na hizo emergency au udhuru ambazo alikuwa akiomba. Kwa hiyo baada ya hapo ni kwamba siku zinavyozidi kwenda ni kwamba Harmonize kila alivyokuwa akitafutwa na maaskari alikuwa anatoa sababu kwamba labda kuna emergency imetokea au kuna issue fulani anatakiwa afanye. Kwa hiyo ikawa kidogo inaleta shida, lakini at the end of the day kuna kama siku mbili hivi mfululizo alitakiwa apie mahakamani, lakini ilishindikana. Ikabidi sasa jeshi la polisi lianze kukamata watu ambao walikuwa wamemwekea Harmonize dhamana, wakawa wanakamatwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Harmonize anafikishwa mahakamani. Kwa hiyo baada ya watu wa karibu wa Harmonize ambao walikuwa wamemwekea dhamana kuanza kukamatwa, sasa ndipo hapo BABALEVO akawa anasubiri tu aone ni mambo yatakuwaje, na at the end of the day ni kwamba akashangaa kuona kwamba simu inapigwa. Anapigiwa simu na moja kati ya wakurugenzi wa Clouds Media Group, lakini pia vile vile shareholder wa pale Wasafi Media ambaye anafahamika kwa jina la Joseph Kusaga. Alimpigia simu BABALEVO kwamba anataka kuzungumza naye kuhusiana na sakata la kwake yeye na Harmonize, the way ambavyo linavyokwenda na mahali ambapo sasa hivi limefikia. Kwa hiyo Harmonize, kwa hiyo moja kwa moja BABALEVO alivyopata hiyo simu kutoka kwa Kusaga, ukizingatia kwamba yeye BABALEVO amedai kwamba anamheshimu Kusaga kwa sababu ni moja kati ya watu ambao ni waasisi wa media industry hapa Tanzania. Kwa hiyo moja kwa moja ikabidi afanye majadiliano kwanza na baba yake. Baba Levo amesema hivyo, ikabidi kwanza afanye majadiliano na baba yake au tajiri yake, anamzungumzia Lukuga, yani Diamond Platnumz. Baada ya Diamond kumwambia kwamba nenda kamsikilize mzee, yani Diamond alimwambia Baba Levo kwa vile Joseph Kusaga amempigia simu, basi Baba Levo itabidi aende akamsikilize. Kwa hiyo moja kwa moja ikabidi Baba Levo aende akamsikilize Joseph Kusaga. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So alipofika tu pale akakuta tayari kumbe Harmonize naye pia alikuwa tayari ameshafika pale na baada ya kumkuta pale Harmonize ikabidi Harmonize aanze kuzungumza kumuomba radhi. Konde Boy ikabidi aanze kumuomba radhi Baba Levo kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea. Lakini ukiachana na issue ya kumuomba radhi pia wakazungumza mambo mengi tu, kwa hiyo hii issue ikawa imeisha. Lakini Baba Levo akaulizwa kuhusiana kwamba je, umefuta kesi? Baba Levo akasema kwamba bado hajafuta kesi mpaka pale ambapo Harmonize atakapotimiza baadhi ya ahadi ambazo amezitoa. Kwa hiyo kuna makubaliano ambayo wameyafanya kati ya Baba Levo na Harmonize mbele ya Joseph Kusaga, ambapo Harmonize inatakiwa ya fulfill. Akishamaliza kukamilisha hizo ahadi kwa Baba Levo, basi moja kwa moja ndipo kesi Baba Levo ataenda kuifuta huko mahakamani. Lakini pia vile vile ni kwamba Baba Levo ameulizwa, je, kuna mambo ya fidia? Akasema ndiyo, fidia zipo, anatakiwa alipwe mamilioni ya pesa. Lakini pia akaambiwa, je, kitu gani ambacho kimetokea? Kitu kingine ambacho kilikuwa kimetokea katika hiyo meeting kati ya Harmonize, Baba Levo na Joseph Kusaga ni kwamba Joseph Kusaga alitoa ofa, akasema kwamba yeye yuko tayari kuhakikisha kwamba hawa wawili watafanya kolabo. Umeona eh? Anasema kwamba Joseph Kusaga alikuwa amesuggest kwamba Harmonize na Baba Levo wafanye kolabo ili tu kuwaaminisha mashabiki kwamba ugomvi umeisha na hawa ni watu wa kawaida, watu wa karibu, hakuna noma yoyote. Lakini Baba Levo amesema kwamba yeye alikataa kutokana na kwamba kuna wasanii wengi na hajaona sababu ya yeye kufanya kazi na Harmonize, kwa sababu Baba Levo mwenyewe amedai kwamba yeye ameona kabisa kwamba ameishavuka huko, anatakiwa yeye afanye kazi na wasanii wengine ambao wako level za juu zaidi. So hiyo ni kwa mujibu wa Baba Levo, amekataa kolabo na Harmonize japokuwa mkurugenzi na shareholder, mkurugenzi wa Clouds na shareholder wa Wasafi Joseph Kusaga alikuwa amejitolea kwamba yeye atalipia kila kitu. Kwa hiyo lakini Baba Levo yeye amekataa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile akaulizwa kwamba je, Diamond alikuwa anachochea chochote kuhusiana na hii kesi au labda alikusii kwamba uachane navyo hivi vitu, usamee mambo yaishe kabla ya yeye kwenda kukutana na Joseph Kusaga pamoja na Harmonize kwa ajili ya huu mjadala. Ni kwamba moja kwa moja Baba Levo alisema, aliweka wazi kwamba Diamond hakuingilia kabisa kabla ya haya yote. Ni kwamba Diamond hakuingilia chochote katika hii kesi kwa sababu mtu ambaye ameshambuliwa ni yeye Baba Levo, na yeye Baba Levo ndiye ambaye anajua maumivu pamoja na wakati mgumu ambao amepitia na sio Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond hakuingilia chochote, ila Baba Levo alikuja kumuhusisha Diamond baada ya kupigiwa simu na Joseph Kusaga kuhusiana na hiyo meeting ambayo alikuwa anataka afanye na Baba Levo wayamalize haya mambo na sio kwenda tena mahakamani mbele ya Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So hii imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimemake headline huko mitandaoni, na kuna pages zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hili, na kuna wadau pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii situation. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Abubakari Msati amesema kwamba bwana sio shareholder, ni mmiliki wa Wasafi FM. Kwa mtu hapa anaitwa Baba Yona 9 anasema kwamba bwana ungemrudishia. Kwa mtu anasema bwana kulipwa huko kuio. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana kumbe alidakwa kweli huyu baba. Amekuja kuandika kumbe alikandwa kweli huyu baba. Kwa mtu anasema bwana ila Harmonize kamfunza Baba Levo adabu. Kwa mtu anasema bwana bwana kumbe Kusaga yumo mpaka Wasafi. Hii ni kutokana na kwamba Baba Levo ameweka wazi, kwa sababu zamani ilikuwa ni kama tetesi tu kwamba inasemekana kwamba Joseph Kusaga ana share pale Wasafi, lakini sasa hivi baada ya Baba Levo kusema hivi kwamba shareholder wa Wasafi na pia vile vile mkurugenzi wa media ya Clouds Joseph Kusaga, ndo watu kama vile wamekuja kupata confirmation, yani it's confirmed kwamba Joseph Kusaga kumbe kweli ana hisa pale Wasafi. Umeona? So kuna mtu mwingine anasema wewe bwana niko Uturuki lakini huyo Harmonize huku sijamuona. Kuna mtu anasema bwana kumbe Kusaga yuko Wasafi. Kwa mtu anasema bwana hujamsamehe kwa jinsi inavyo Unavyoonekana na sisi tunavyokuelewa. Kwa mtu anasema bwana Harmonize kweli ni mkandaji. Kwa mtu anasema bwana jamaa muongo huyu. Kwa mtu anasema bwana eti baba yangu Diamond Platnumz. Kwa mtu anasema kwa hiyo mtoto mdogo unamuita baba yako mzazi hivi? Una akili kweli? Kuna mtu anaitwa Easy Phone amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Isa Sultan amesema kwamba bwana umeita press kwa ajili ya jambo jingine alafu unatusimulia ulivyokandwa na Konde Boy. Yeah. So hizo ni comment za wadau huko mitandaoni. Ukiwa kama mdau na wewe, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.